Mtazamaji, Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki na Muungano wa Makanisa wa Ufungamano zinataka kuwepo kwa makubaliano kuhusiana na masuala muhimu sana kwenye ripoti ya mpango wa maridhiano wa BBI ili kuhakikisha kila mmoja anajumuishwa. Viongozi hao wa kanisa wanataka wanasiasa kuendeleza mchakato wa ripoti hiyo ya BBI kwa makini sana na kujiepusha na matamshi yatakayoleta migawanyiko.
Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki limesema migawanyiko ya kisiasa imeleta hali ya kutoelewana kuhusiana na mpango wa maridhiano wa BBI. Wakizungumza huko Nakuru, viongozi hao wa kanisa wametoa wito kwa wanasiasa kuleta umoja na kuwafahamisha wananchi kuhusiana na masuala muhimu yanayohitaji kufanyiwa marekebisho kwenye ripoti hiyo. Viongozi hao wanataka ripoti hiyo kushughulikiwa na washikadau mbalimbali ili kumaliza changamoto za kiuchumi na za kijamii zinazokabili taifa hili.
Saa hizi kila kitu ni imported. Tunajaribu tuanze uchumi wetu ambao tunaweza kutoa tunazalisha mali sisi na buy Kenya, build Kenya. So tunahitaji tafakari ya pamoja.
Wamepinga pendekezo la kuwepo kwa rais mwenye mamlaka makuu ya kuweza kumteua waziri mkuu na manaibu wawili, wakisema huo ni utawala wa kiimla.
BBI ingekuta soft spot kuendeleza, na naamini inawezekana. Tukiona hela nyingi zitatumika kwa upande gani, unaona kwamba zinalenga sehemu ya wanasiasa zaidi. Watu wamebeba, tufanyeje tuwapunguzie mzigo wa uzito wa uchumi? Tukiongezea wabunge zaidi, haileti huduma zaidi.
Haya yanajiri huku muungano wa makanisa wa Ufungamano likipinga kuongezwa kwa viti vya bunge la kitaifa na la seneti kama ilivyopendekezwa na ripoti hiyo. Hapa Nairobi, viongozi wa kidini wanasema tayari wa Kenya wana wawakilishi wengi kwenye mabunge hayo mawili.
The number of constituencies and elected members of the National Assembly be reduced to 150, down from the current 290. In many countries, the MPs not only represent a much larger constituency, but give a very high level of service.
Irene Mchuma Odim, Darubini ya Channel 1.